Wagonjwa 108 waliothibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona wamepona. Waziri mwenye dhamana ya afya Ummy Mwalimu anasema kati yao wagonjwa 37 wameruhusiwa kutoka hospitali na wengine 71 wako katika hatua za mwisho.
108 hawana ugonjwa wowote, hawana homa, hawana kifua, hawana kikohozi, hawana chochote, ila tuliwazuia kwenye vituo ili kusubiri majibu, vipimo vya mwisho kuthibitisha kama hawana maambukizi kabla ya kuwaruhusu kwenda nyumbani. Tutaishinda korona Tanzania bila kupata madhara makubwa kama walioyapata katika nchi nyingine. Hakuna mtoa huduma wa afya ambaye amepata maambukizi ya COVID kwa kumhudumia mgonjwa katika vituo, kwa sababu wale tumewafundisha wanazingatia miongozo ya IPC, Infection Prevention and Control. Kwa hiyo hao wanaoenda ni kwa sababu labda kuna zahanati mtu kaenda, lakini kwenye vituo vyetu wahudumu wa afya wote wako salama.
Naam, Tanzania ipo katika mapambano dhidi ya virusi vya korona na ni muda sasa tangu mgonjwa wa kwanza kuripotiwa pale jijini Arusha. Tangu hapo vita imekuwa kubwa mno na kuzua taharuki miongoni mwa jamii, kila mtu akichukua tahadhari kubwa kulingana na maelekezo ya wataalamu wa afya.
Ni kada adimu mno, kada ya kujitolea. Madaktari na wauguzi pamoja na watumishi wengine katika sekta ya afya wamekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kuwa kila anayehisiwa hatua zinachukuliwa kupunguza madhara. Kada ya madaktari na wauguzi wao hakuna namna, lazima waende mstari wa mbele na kukutana moja kwa moja na wagonjwa ama wahisiwa wa korona licha ya tahadhari kubwa. Watumishi hawa wa kada hii nyeti wamekuwa imara na shupavu sana, bila woga wala wasiwasi, kuhakikisha kuwa taifa linavuka katika changamoto hii. Leo TBC Aridhio tunaitunuku siku hii kwa kutoa heshima kwa madaktari, wauguzi na watumishi wa sekta afya ambao wamejitoa kuwa mstari wa mbele bila woga katika vita hii dhidi ya korona. Tunaungana na Watanzania wote kusema hongereni sana. Ni kazi ngumu inayohitaji kuwa mzalendo kwa kiasi kikubwa. Wauguzi wamejitoa sana na wako mstari wa mbele. Alexander Buluhya ni rais wa chama cha wauguzi nchini.
Wauguzi wameendelea kusimama kidete kuhakikisha kwamba wahitaji wote, hasa hao ambao wamekutwa na changamoto hiyo ya maambukizi ya COVID-19, wauguzi wameendelea kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanawahudumia ipasavyo na wakiwakinga, lakini na wao wakijikinga. Lakini kwa kweli tukiri, jitihada za serikali ni kubwa kuhakikisha kwamba walau zinasambaza vifaa vya kujikinga.
Wahudumu wa afya kutoka sekta binafsi nao wamekosa usingizi, wamejitoa mno kuunganisha nguvu kuhakikisha kwamba vita hii inafanikiwa. Ni kazi ya kizalendo mno, ni kazi ya kupigiwa mfano. Kwa pamoja tukiunganisha sauti na nia za Watanzania kutoa kongole kwa madaktari, wauguzi, watumishi wa sekta afya ambao wako mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya korona. Amini Anthony Mgeni, TBC.
Asante sana Amini Anthony Mgeni kwa ripoti hiyo. Mtazamaji, sasa tuangazie namna mbalimbali ya kujikinga na virusi vya korona. Naam, kama unavyoona hapo mtazamaji, virusi vya korona vinaambukizwa kwa njia ya hewa na ndio maana wataalamu basi wanasisitiza uweze kukaa umbali na mwingine ili kuweza kujiepusha na virusi vya korona. Mwenzako akikohoa uko karibu sana unaweza kupata virusi hivyo. Tunashauriwa vile vile tuweze kuvaa barakoa ili kujikinga basi na maambukizi haya ya korona ambayo pia yanaambukizwa kwa njia ya hewa. Mwenzako akikohoa ukapata yale maji maji akakurukia na wewe hujavaa barakoa na yeye hajavaa barakoa, inakuwa rahisi sana kuweza kupata maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hiyo unashauriwa uvae barakoa, lakini vile vile kuwe na umbali. Tuangalie Dalili za virusi vya corona kama unavyoona katika picha pale, ukipata basi homa na mafua makali. Homa na mafua makali ni mojawapo ya dalili za virusi vya corona, lakini kikohozi kikavu vile vile tunaelezwa na wataalamu wa afya ni dalili mojawapo ya virusi vya corona. Kubanwa mbavu pamoja na kupumua kwa shida vile vile ni dalili mojawapo ya virusi vya corona. Vile vile mwili kuchoka kama unavyoona katika picha pale, ukiona mwili wako umechoka, mwili hauna nguvu, ni dalili mojawapo vile vile ya virusi vya corona. Maumivu ya misuli kama inavyoonekana katika picha ni moja ya dalili ya virusi vya corona. Ukiwa na vidonda kooni, lakini vile vile ukiumwa na kichwa sana, tunaelezwa kwamba hizo ni dalili muhimu kabisa za virusi vya corona. Tuangalie sasa namna sahihi ya kunawa mikono yako. Katika mapambano haya dhidi ya corona tunahimizwa sana mtazamaji kunawa mikono, lakini unanawaje? Tuangalie hatua ile ya kwanza, unaambiwa uloanishe mikono yako kwa maji tiririka, na kwenye hatua ya pili unaambiwa upake sabuni katika mikono yako. Paka sabuni vizuri katika mikono yako. Hiyo ni hatua muhimu kabisa katika kunawa mikono. Na hatua ya tatu pale tunaambiwa safisha sehemu ya juu ya mikono yako kwa sabuni. Unasafisha juu, unasafisha chini, unasafisha na unatumia muda kabisa. Muda hata kama sekunde kadhaa, sekunde kama 20 hivi unasafisha, unahakikisha kwamba umesafisha vizuri kabisa mikono yako. Na hatua ya nne unaambiwa safisha kwa sabuni katikati ya vidole vya mikono yako, kuhakikisha kote kila mahali katika mikono yako unatakiwa usafishe vizuri kabisa. Hatua ya tano unaambiwa safisha vidole vya mikono yote miwili kwa sabuni. Hakikisha unasafisha vizuri mtazamaji. Na hatua ya sita unaambiwa sugua vidole gumba kwa kutumia sabuni. Unaweza kuwa umesafisha vidole vingine lakini vidole gumba viwili ukawa pengine havijaguswa vizuri na sabuni. Kwa hiyo unakumbushwa sugua vidole gumba kwa kutumia sabuni. Na hatua ya saba unaambiwa sugua viganja vyako kwa kutumia sabuni. Unasugua kiganja cha kulia, kiganja cha kushoto, unasugua vizuri kabisa na sabuni yako. Na hatua ya nane sasa unaambiwa kisha nawa mikono yako kwa maji tiririka, na uchukue muda kidogo, usinawe kama unakimbizwa, nawa taratibu kuhakikisha ile sabuni sasa inaondoka na mikono yako inabaki misafi na salama kabisa. Lakini ni namna gani sasa ya kujikinga na virusi vya corona COVID-19? Unaambiwa kaa umbali wa mita 1 hadi 2, mita 1 hadi 2, lakini unaweza kukaa umbali zaidi, yani wewe ni uchukue tahadhari dhidi ya virusi vya corona. Lakini unaambiwa sasa epuka misongamano, epuka kabisa misongamano, huku ukiwa unakaa umbali wa mita 1, maana utakuwa umekwepa ile misongamano. Na kitu kingine unaambiwa funika mkono kwa kiwiko pindi unapokohoa au kupiga chafya. Kwa ukijisikia unataka kukohoa, unafunika mdomo wako kwa kitambaa safi ama tishu ama kwa kutumia kiwiko cha mkono wako kuhakikisha kwamba hauachi madhara kwa mtu ambaye yuko karibu yako. Lakini vile vile unaelezwa kwamba uepuke safari zisizokuwa za lazima, kaa nyumbani. Kama huna kitu cha msingi cha kufanya basi kaa nyumbani. Lakini vile vile mtazamaji, unatakiwa kuvaa barakoa. Ni lazima uvae barakoa ili iweze kukusaidia kukukinga na virusi hivi vya corona. Kama mtu amekohoa basi wewe uwe salama, au kama wewe una maambukizi ukikohoa basi mtazamaji uweze kuwa salama. Basi mtazamaji wangu, hayo ni mambo muhimu kabisa ambayo unatakiwa uyafahamu katika kipindi hiki ambapo taifa linapitia wakati mgumu wa kupambana na virusi vya corona. Na moja kwa moja tuendelee kuziangazia ripoti zetu ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo. Jijini Arusha, madaktari wameahidi kuendelea kuzingatia kiapo walichoapa cha kutoa huduma bora za afya wakati wote pasipo kujali ni magonjwa ya mlipuko ama la. Wamesema katika nyakati za magonjwa ya milipuko kama huwa virusi vya corona, kinachotakiwa ni kuchukua tahadhari wanapotoa huduma za kitabibu. Cecilia Kongola anasimulia zaidi.
Majukumu ya kila siku kwa madaktari na wauguzi ambayo yanatajwa kuwa na mategemeo ya uponyaji kwa wananchi. Madaktari jijini Arusha wamesema kazi yao ni wito.
Kazi ya udaktari ni kazi ya wito, na hata tunaposoma tuna viapo vile vya kwetu kabla huja graduate, kisha umemaliza graduate unapewa unaapa, na kwenye kuapa ugonjwa Bila kujali ni wa kabila gani, ni wa hali gani.
Cha muhimu wakumbuke tule wito wao, kama madaktari, kama watoa huduma muhimu, sababu daktari ukishamkimbia mgonjwa hakuna mtu mwingine atakayeweza kumhudumia yule mgonjwa.
Pamoja na kuzingatia wito, lakini wamesema ni muhimu kwao kuchukua tahadhari na kufanya kazi kwa bidii.
Kwa maana hiyo ni jukumu letu kufanya kwa moyo kabisa bila kujali kwamba ni kuna mapungufu ya aina gani. Japo changamoto ni nyingi za utendaji, tunajikuta hatuna vifaa, hatuna dawa, lakini tunajitahidi kufanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wetu ili kuweza kumsaidia mhitaji.
Na kazi yetu kubwa ni kupokea mgonjwa wa anayekuja na shida yoyote ile, na tunampa huduma ambayo anastahili kama daktari. Kwa hiyo mgonjwa anapokuja amepata ugonjwa wa mlipuko au ni ugonjwa wa kawaida, kikubwa sisi ni kuhakikisha kwamba tunamhudumia vizuri na anapata.
Tuna maisha, tuna familia, kwa hiyo ni muhimu mtoa huduma akumbuke kujikinga zaidi ili isitokee akapata ugonjwa au akapeleka ugonjwa nyumbani kwenye familia.
Wananchi nao wanazungumziaje kuhusiana na huduma zinazotolewa na wataalamu wa afya?
Wajitahidi, maana pia kwenye utendaji kazi watu pia mnatofautiana. Wote wajitahidi kuwa active pale wanapopata taarifa, waende kwa wakati, isipite muda mrefu kuepusha madhara.
Tukitathmini kidogo kazi yao ni kazi ngumu ambayo inahitaji moyo.
Naomba waendelee kuwa na moyo huu huu wa kujitoa.
Moja ya hospitali ambayo inatoa huduma kwa wananchi jijini Arusha, matumaini makubwa yanaonekana kwa wananchi ni kupata huduma bora kutoka kwa madaktari. Sechelela Kongola, TBC, Aridhio, Arusha.
Sana Sechelela Kongola kwa ripoti hiyo kutoka huko jijini Arusha. Madaktari na wauguzi mkoa wa Tanga wao wamesema wapo tayari kujitoa muda wote na kushiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Betha Mwambela amezungumza na madaktari na wauguzi hao kufuatia kazi kubwa wanaoifanya katika kuwahudumia wagonjwa bila kujali hatari inayoweza kuwapata hasa katika magonjwa ya mlipuko hususani huu wa corona.
Mkoa wa Tanga ni mkoa mojawapo kati ya mikoa 17 nchini iliyotajwa kuwa na wagonjwa wenye maambukizi ya virusi vya corona. Lakini ni ipi kauli ya wataalamu wanaotoa huduma za afya mkoani hapa?
Sisi wauguzi tuko tayari muda wowote. Wauguzi, principle ya kwanza ni kuwa tayari, ni ule utayari. Kwa hata hiki kipindi cha corona ni sehemu ya utayari, kwamba muda wowote tuko tayari kuwapokea wagonjwa. Ni kazi ambazo tumezisomea.
Wagonjwa wetu wote tunawaona kama kawaida, hakuna mgonjwa yeyote ambaye anakuja labda akakosa huduma labda kwa sababu tu amehisiwa ana shida fulani.
Suala la baadhi ya wataalamu kuwakimbia wagonjwa pindi wanapowasili kwenye vituo vya afya likafafanuliwa na mganga mkuu wa mkoa wa Tanga, Jonathan Budenu.
Vituo vyote vya private, vituo vyote vya umma vimetoa huduma kwa watu wote kwa usawa, ila kwa tahadhari na kujikinga, kwamba wote wamejikinga, na kwa sababu ya elimu walionao na ujuzi walionao hakuna aliyemkimbia mgonjwa, bali wanawapokea kwa tahadhari, na tunaomba waendelee kutoa tahadhari hiyo hiyo wanapopokea mgonjwa yoyote yule.
Kutumia maelekezo ambayo yametolewa na Mheshimiwa Rais ya Watanzania kurudi kwenye traditional medicine ambazo tumekuwa tukizitumia kwa miaka yote. Nina uhakika tukiunganisha jitihada za serikali kwa maana kutumia wataalamu juu ya preventive, kujikinga kwa kunawa mikono, kwa kukaa umbali wa mita 1, kwa kuhakikisha tunavaa barakoa panapobidi, kwa kuhakikisha hatuendi kwenye mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, na tukaunganisha na traditional ways za prevention ambazo tumezizoea kama kujifukiza, kutumia limao, tangawizi, mdalasini, mkaratusi, na imani kabisa tatizo la corona tutaweza kulimaliza katika nchi yetu na mkoa wetu utakuwa uko salama.
Wananchi nao wamezungumzia hali ya utoaji huduma za kitabibu.
Basi tushirikiane kwa pamoja sisi wananchi, watupe kwanza elimu mitaani.
Kwa maana unapohudumia jamii ambayo imeathirika, nao pia inahatarisha maisha. Kwa hiyo ni kuwaombea mbele za Mungu, Mungu awazidi kuwafunika.
Wakati haya yote yakiendelea, kampuni ya JGC ya Kichina imemkabidhi mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela shilingi milioni 10 ikiwa ni sehemu ya mchango wao dhidi ya mapambano ya ugonjwa wa corona. Betha Mwambela, TBC, Tanga.
Asante sana Betha Mwambela kwa ripoti hiyo kutoka huko mkoani Tanga. Mtazamaji, nasi basi kwa kufahamu jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na madaktari pamoja na wauguzi hususan katika kupambana na virusi hivi vya corona, siku ya leo, aridhio ya leo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuwapa kongole madaktari pamoja na wauguzi wetu. Kwa muda mrefu matumizi makubwa ya Ziwa Victoria ilikuwa ni kwa shughuli za uvuvi pamoja na njia ya usafiri wa majini. Serikali ya awamu ya tano mara tu baada ya kuingia madarakani iliongeza matumizi ya Ziwa Victoria kuelekea katika kutoa huduma ya maji safi na salama kwa mikoa ya kanda ya ziwa na jirani. Taarifa ifuatayo inaliangazia swala hilo.
Kwa muda mrefu kilio cha wakazi wa mikoa ya kanda ya Ziwa kilikuwa ni maji safi na salama, licha ya uwepo wa Ziwa Victoria. Adha ilikuwa kubwa kipindi cha kiangazi, ambapo iliwalazimu wakazi katika baadhi ya maeneo haya kuchimba visima kwa matumizi ya binadamu na mifugo yao. Ni kama simulizi iliyochelewa kuisha, lakini tamati yake ni lazima. Serikali iliamua kutekeleza mradi kabambe wa kutoa maji kutoka Ziwa Victoria ili kuondoa kadhia hii kwa mikoa inayozunguka ziwa hili na hata ile ya jirani.
Kwenye mkoa wetu tuna maji yanayotoka Ziwa Victoria. Ni mradi mkubwa ambao kwenye mji huu utakuta hatuna shida ya maji. Lakini pia kule Mhunze kwa maana ya Kishapu kuna maji ya Ziwa Victoria, lakini ukienda Kahama pia kuna maji ya Ziwa Victoria. Kazi kubwa imefanyika kwa mkoa ambao hauna mto kama Shinyanga. Upatikanaji wa maji kwa 70% na kidogo ni kazi kubwa ambayo serikali imefanya.
Shilingi bilioni 600 zimetoa maji Ziwa Victoria kwenda mkoa wa Tabora, magharibi mwa Tanzania, huku adha ya maji ikianza kusahaulika katika maeneo ya mkoa wa Shinyanga.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunafuata maji yani sehemu mbalimbali, Solwa, yani kwenye mamto mito tu ya mbali kabisa. Yani Solwa kulikuwa na makisima yalikuwa yanachimbwa hivi, ndio tulikuwa tunafuata kule. Sasa hivi tunachotea hapa tu. Kwa kweli kwa sasa tunashukuru huduma ya maji, kwa kweli usumbufu umeisha. Kwa tunafuata sehemu mbalimbali, unaona, unaweza kwenda kwenye kisima hiki unakuta maji yameisha, unaendelea tu hivyo hivyo, unaona, mwisho utarudi tu huna hata maji.
Lakini sasa hivi watu hata wale ambao wako mbugani, wako wapi, wanakunywa maji masafi, unaona. Lakini zamani watu walikuwa wanakunywa tu kwa kutegemea mradi anywe maji.
Shughuli za kiuchumi hutegemea uwepo wa huduma ya maji safi na salama. Uwepo wa mradi wa maji wa Ziwa Victoria umeongeza hamasa ya uchapakazi katika mikoa hiyo.
Kwanza gharama kubwa za watu ambao walikuwa wanapata gharama kubwa, kwa mfano kujenga nyumba, walikuwa wanapata gharama kubwa mno. Kiasi nyingine watu walikuwa wanapata shida hata kuendelea, lakini utaona mpaka sasa hivi wateja wote hizi ni nyumba tu baada ya kujengwa, baada ya mradi huu kuanza, na wateja wote hao tunaoona wengi wana huduma ya maji.
Miji hii kiwango cha upatikanaji wa maji kilikuwa kama 30%, na kwa hiyo mradi hii ambao sasa hivi umekamilika, na sasa hivi kinachofanywa ni mamlaka za maji sasa hivi kutawanya maji kwa wananchi na kujenga hivi vioski vya maji. Tunajua kwamba sasa hivi hali ya upatikanaji wa maji itatoka kutoka 26% na 30 hadi kufikia 90% katika mji huu, na maji sasa hivi yameshaanza kupatikana.
Kwa mujibu wa Wizara ya Maji nchini, jumla ya vijiji 301 vilivyopo pembezoni mwa Ziwa Victoria katika mikoa ya Mwanza, Kagera, Geita, Mara na Simiyu vinatarajia kunufaika na uwepo wa Ziwa Victoria kwa kupatiwa huduma ya maji safi na salama katika mradi unaotarajiwa kuanza hivi karibuni. Esero Mafuru, TBC, Aridhio.